Inaendana na performance. Kama wewe umemaliza na mtu, huyu mtu kila siku ni mtoro, hayuko kazini, na wewe kila siku unafanya kazi, au huyu mwingine ni mlevi, mtaka wote mpate promotion sawa, wote mwe sawa? Ndio tukifanya hivi tunarudi kule kwenye ule utamaduni nobody cares, anayefanya vizuri, anasiyefanya, tunakwenda, lakini ndio tunabadilika. Promotion itokane na utendaji kazi, performance. Kwa hivyo mtu anayefanya vizuri somo lake watu wamefaulu vizuri, kama ni sekondari inajulikana A ameperform, mpeni promotion, mpeni increment. Lakini mtu miaka 3 amefundisha pale somo lake kila siku geography ni 0 0 0, alijitahidi na division 4, unampromote wa nini? Kwa hiyo promotion lazima ziende na performance, na lazima tutofautiane, hatuwezi kwenda wote sawa. Yaani mtu anayefanya kazi kwa moyo na asiyefanya kazi wote miaka 3 tunapandisha, haiwezekani. Na hii TSD ndo bado nataka kushughulika nao, kwa sababu wao thinking zao ni miaka 3, miaka 3, miaka 3, miaka 3. No, performance. Lazima tuzingatie performance, sio tu wewe mtu kwa sababu walimaliza wote pamoja wanapanda vyeo. No, yule anayefanya vizuri hata ukiomba tumseleleshe aruke ngazi moja, tuko tayari kumrusha akaruka ngazi moja, lakini sina perform. Lakini yule ambaye haperform mwache abaki pale pale. I think tutakuwa na seminar na TSD. Kuna mambo mengi na TSD hatuelewani vizuri, swala la nidhamu na swala la promotion.
Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.